Asante sana.
Hasani, umempiga Carlos Paz kwa technical knockout. Kwa mtazamo wako ni uimara wako au bondia alikuwa dhaifu sana?
Namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Nashukuru support ya watu wote katika wanaoniombea ninawafahamu na nisiwafahamu. Siwezi kusema mpinzani wangu alikuwa dhaifu kwa sababu raundi za mwanzo mmemwona namna gani alikuwa na shauku ya ushindi, amekamia, ameni challenge, lakini tukubali tu kwamba kuna kizuri na kilicho bora. Nimefanya mazoezi sana. Kila pambano ninaloshinda mara ya pili huwa nafanya mazoezi mara tatu ya niliyotoka kuyafanya. Kwa hiyo mimi naamini kuzingatia mafunzo ya walimu wangu na kushikilia ndoto na kiu ya safari yangu ndio imefanya kufanya hivi. Kama bondia yule ni dhaifu, mleteni bondia yoyote mnemwamini nyie Tanzania. Mimi nitaeka hela kuwa promoter pambano hilo.
Labda sehemu gani unadhani ilikuwa dhaifu ya mpinzani wako ambayo imepelekea umalize pambano mapema?
Mimi nimefanya mazoezi vya kutosha, hicho ndo nachoweza kusema. Na kila ngumi niliyopiga ilikuwa inauma. Kwa hiyo hata isingekuwa body punch, kwa sababu nimefanya mazoezi ya kutosha, ningepiga sehemu yoyote angeshuka, na alionekana hawezi kabisa kuhimili punch yangu. Ndio maana nimefanya finishing mapema.
Rais Magufuli leo akiwa bungeni Dodoma alikutakia kila la heri na kuonyesha kwamba anafuatilia kinachoendelea. Kwako wewe ilikutia nguvu kiasi gani?
Mimi ilinitia nguvu kiasi ambacho sikutegemea ni sehemu gani kwa wakati ule. Lakini nilisema ni agizo amelitoa Mheshimiwa Rais na linahitaji kutekelezwa, kwa sababu hata mara ya mwisho fight yangu ya Nairobi nilicheza ikiwa Taifa Stars naye anapigana pia. Kwa hiyo ushindi wangu nikasema Taifa Stars ashinde naye akashinda. Kwa hiyo sijapata matokeo ya ndugu zangu yakoje, lakini nilikuwa nafanya kama sehemu ya kuwapa morali na wao. Lakini pia leo nilipata mwaliko na Ahmed Albait, aliniita kwake kwenda kumsalimia, akawa na shauku ya kuja kuniona kwenye pambano langu. Nikamwambia kama kuja kwenye pambano langu, ikiwa nicheze raundi 10 nitashinda kwenye raundi ya 4 au ya 5 kukarimu na kuonyesha mapenzi yangu kwako. Na ndivyo ilivyokuwa, nashukuru Mungu imekuwa.